Mashauriano ya mezani ya kumaliza vita vibaya nchini Ukraine yalipangwa wakati maafisa kutoka Washington na Moscow, lakini sio Kiev, walikaa chini Jumanne mjini Riyadh nchini Saudi Arabia kuzungumzia mustakabali wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema pande hizo mbili zimekubaliana kwa upana kuwa na wafanyakazi wa ubalozi na kuunda timu ya ngazi ya juu kwa mazungumzo ya amani. Akiwa nyumbani kwake huko katika jimbo la Florida hapa Marekani, Rais Donald Trump alielezea matumaini na kuachana na ukosoaji kwamba Ukraine ni vyema ingekaribishwa.
I think I have the power to end this war.
Nadhani nina nguvu ya kumaliza vita hivi.
And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited.
Nadhani itakuwa vizuri sana, lakini leo nimesikia, oh, sisi hatujakaribishwa.
Been there for 3 years. You should have ended it 3 years. You should have never started it.
Ndiyo, mlikuwepo huko kwa miaka 3.
You couldn't have made the deal.
Trump pia alielezea kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky viwango vyake vya utendaji vimeshuka kutoka juu sana vilivyokuwa mwanzoni mwa mzozo na kugusia hali ya mashauriano.
When they want a seat at the table, you could say the people have to, the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election.
Kama wanataka nafasi mezani wangesema, je, watu wa Ukraine si ndio wangesema, kama unajua, imekuwa ni muda mrefu tangu tulipoitisha uchaguzi.
That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
Hilo si swala la Russia.
Katika mji mkuu wa Uturuki Ankara, Zelensky alikuwa akishawishi kujumuishwa katika mazungumzo yote pamoja na washirika wake kama Umoja wa Ulaya na Uturuki.
Я переконаний, для
Nina imani kuwa kwa Ukraine na kanda yetu, kwa Ulaya ni muhimu kuwa na mashauriano yoyote ya kumaliza vita, lakini hayawezi kufanyika nyuma ya migongo yetu kama washirika wakuu ambao wameathiriwa na uvamizi wa Russia.
Waziri wa mambo ya nje wa Russia alitupilia mbali wazo la kuongeza watu mezani.
То есть философию эту европейцев.
Falsafa ya Ulaya haijakwenda popote. Sijui angeweza kufanya nini kwenye meza ya mashauriano kama wangeleta mawazo ya ujanja kuhusu kuufunga mzozo huo wakikusudia, kama ilivyo kawaida, asili na desturi yao kuendeleza vita. Basi kwa nini tuwaalike?
Wachambuzi wanasema wameona mantiki kwa hilo, huku Kiev na Moscow wakiwa mbali sana.
There's a little bit of overwroughtness about how the Ukrainians are being cut out from Riyadh and so forth.
Kuna mambo machache kuhusu jinsi wa Ukraine wanavyokatiliwa kutoka Riyadh na kadhalika.
It's just the situation is not entirely clear, but parallel diplomacy is not optimal, but not necessarily terrible considering how far apart the sides actually are.
Ni hali ambayo haiko wazi, lakini diplomasia siyo sawa na siyo mbaya sana kwa kuzingatia jinsi pande hizo zilivyo mbali.
Trump alizungumza wazi kuhusu baadhi ya misingi yake ambayo baadhi ya wachambuzi wanahoji.
The one criticism that I would levy at the Trump administration is that I think it has given away too much, even before any serious discussions have taken place, saying no U.S.
Ukosoaji mmoja ambao nitauelekeza kwa utawala wa Trump ni kwamba nadhani amezungumza mengi sana kabla ya kufanya majadiliano yoyote ya kina ambayo yamefanyika, akisema hakuna wanajeshi wa Marekani watakuwa nje ya nchi, hakuna wanachama wa NATO.
boots on the ground, no NATO membership. This is all putting the cart before the horse, because we need to get a deal to stop the killing.
Hii ni sawa na kuweka mkokoteni mbele ya farasi, kwa sababu tunahitaji kupata makubaliano ya kusitisha mauaji.
Rubio amesema mazungumzo huenda yakaendelea, lakini hakusema lini duru nyingine itakayofanyika kama itaijumuisha Ukraine.